Mwamba ni salama.
Nikuone ukimsalimia jirani yako, unampa mkono, unamsalimia jirani yako. Go, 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 go.
Nitamkaribisha kwa kuwa ni siku ya sifa, naomba mwalimu fulani mke wa mwalimu wetu atatukaribishia wageni. Ni muda wa kutambuana. Biblia inasema sijui nini, wasipopatana kumbushane. Ehe. Wasipopatana, kuna mstari huo tunaamini eh?
Ndio.
Sasa kupatana, mwambie jirani yako ni pamoja na kutambuana. Amina. Wataendaje wasipopatana? Tusome neno. Mwalimu fulani, mke wa mwalimu fulani, karibu tukaribishie wageni.
Mikono yako juu, tumwabudu Mungu aliye hai. Hakuna Mungu kama yeye, na sisi tumeumbwa kwa uzuri kabisa, tuweze kumrudishia utukufu siku zote za maisha yetu. Hata viumbe vilivyo hai na visivyo hai vinavyotoa sauti Jihukumu, mwambie nimekuja kwako kama nilivyo. Unanijua vema Bwana, mimi ni mwana wako, hiyo haipingiki. Kama kuna sehemu nimekosea, nisamehe Bwana. Mwambie Mungu anajibu, anajibu, Mungu anasikia. Haleluya, haleluya. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Uzuri wako ni wa ajabu, uzuri wako ni wa ajabu, hauelezeki. Sifa zako ni za ajabu mno. Unatukuka Bwana, umetukuka Bwana. Hayupo kama wewe Yesu, hayupo kama wewe Yesu, hayupo kama wewe Yesu. Wa ajabu, wewe ni wa ajabu, haufananishwi na chochote, haufananishwi na chochote. Nisamehe Bwana kama nilikulinganisha, kama nilikufananisha, nisamehe Yesu. Yesu wangu, unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu. Chukua utukufu Bwana, chukua utukufu ni wako. Sisi wote mbele yako ni utukufu wako Bwana. Kazi ya mikono yako unasema itakushukuru. Kile kilichofanywa na wewe kimekaa mkao wa kukutukuza. Yesu wa neema, Yesu wa neema, ni nani kama wewe? Unastahili Yesu, unastahili Yesu, utukuzwe Bwana. Nimeyakumbuka matendo yako, vile ulivyoniponya magonjwa makubwa. Nimekumbuka Yesu, vile ulivyoniokoa mbele ya nyoka mwenye sumu mkali. Nimekumbuka Yesu, kama sio wewe ningekuwaje? Ningekuwepo kweli Bwana. Unaweza Yesu. Nimekumbuka Bwana nilivyokosokosa na mawe yanapoporomoka kwenye mlima yakanipita chini. Nimekumbuka Yesu, nimekumbuka nani kama wewe Yesu, nani kama yeye? Hakuna, hakuna kama Yesu.
Kabidhi chombo cha usafiri cha mbele za Mungu.
Karibisha mzee wa zamu, kuna tangazo maalum kama nilivyosema, leo ni siku yetu. Karibu sana mzee wa zamu. Wakati anafika, kuna ufunguo umeokotwa, hapa. Kwa hiyo kwa mwenye nao usio na pressure, uko mikono salama. Unaweza ukaufuata au ukamtuma mtu akaufuata. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Leo ni siku ya kusifu na kuabudu, na kama ni siku ya kusifu na kuabudu, hii ni siku ambayo ni siku ya kitaifa, sio hapa tu, bali ni makanisa yote nchini Tanzania yanaadhimisha siku hii. Na kwa hali hiyo huwa inaendana na pia pamoja na sadaka, na sadaka hii huwa inagawanywa kulingana na kanisa letu lilivyo. Yaani inaanzia ngazi ya tawi, inaenda parishi, misheni mpaka taifa. Kwa hiyo ni siku maalum sana. Kwa hiyo nimesimama kwa maana kutoa ufafanuzi juu ya sadaka hii ambayo niombe tafadhali mashemasi mlete chombo hapa ili tuweze kutoa hiyo sadaka ya siku hii maalum ya kusifu na kuabudu. Jamani, tuko tayari kumbariki Bwana? Amen. Basi karibuni kwa sadaka hiyo. Niombe tafadhali praise mje hapa kwa sababu ni siku yenu. Tumsifu Mungu kwa muda mfupi wakati tunatoa hiyo sadaka. Karibu. Basi nimuombe baba yetu askofu mstaafu, njoo ubarikie sadaka zetu za matoleo, vikumi, shukurani, yote pamoja na sadaka waliotoa ajili ya sifa na kuabudu. Karibu.
Tuombe. Mungu, tunakushukuru Baba wa mbinguni, umetupatia neema juu ya neema. Watoto wako tumekusanyika hapa na neno lako linasema ya kwamba wawili au watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina lako, ni wewe Yesu utakusanyika pamoja nao. Ni wewe Yesu umesema utawapa mahitaji yao. Zabihu hizi Bwana ambazo tumezileta mbele yako Bwana, Uliwajalia watoto wako, na sasa Yesu wa Nazareti, naomba bariki sadaka hizi zote, bariki hizi sadaka zote zipate kulitangaza jina lako takatifu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe ni kimbilio. Watoto wako tumejiweka mikononi mwako sasa. Utatubarikia matoleo yetu leo, hata neno lililo mbele yetu utalibariki. Kwa jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
When my eyes were ajabu,
Amina, tuwashangilie tena wanavyuo. Mungu awabariki sana. Sasa nitamkaribisha mzee wa zamu. Kuna tangazo maalum kama nilivyosema, leo ni siku yetu. Karibu sana mzee wa zamu. Wakati anafika, kuna ufunguo umeokotwa. Kuna ufunguo umeokotwa hapa. Kwa hiyo kwa mwenye nao usio na pressure, uko mikono salama. Unaweza ukaufuata au ukamtuma mtu akaufuata. Amina. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Leo ni siku ya kusifu na kuabudu, na kama ni siku ya kusifu na kuabudu, hii ni siku ambayo ni siku ya kitaifa. Sio hapa tu, bali ni makanisa yote nchini Tanzania yanaadhimisha siku hii. Na kwa hali hiyo huwa inaendana na pia pamoja na sadaka. Na sadaka hii huwa inagawanywa kulingana na kanisa letu lilivyo. Yaani inaanzia ngazi ya tawi, inaenda parishi, misheni mpaka taifa. Kwa hiyo ni siku maalum sana. Kwa hiyo nimesimama kwa maana kutoa ufafanuzi juu ya sadaka hii ambayo niombe tafadhali mashemasi mlete chombo hapa ili tuweze kutoa hiyo sadaka ya siku hii maalum ya kusifu na kuabudu. Jamani, tuko tayari kumbariki Bwana? Amen. Basi karibuni kwa sadaka hiyo. Niombe tafadhali praise mje hapa kwa sababu ni siku yenu. Tumsifu Mungu kwa muda mfupi wakati tunatoa hiyo sadaka. Karibu.
Askofu mstaafu, njoo ubarikie sadaka zetu za matoleo, vikumi, shukurani, yote pamoja na sadaka uliotoa ajili ya sifa na kuabudu. Karibu.
Tuombe. Mungu, tunakushukuru Baba wa mbinguni, umetupatia neema juu ya neema. Watoto wako tumekusanyika hapa na neno lako linasema ya kwamba wawili au watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina lako, ni wewe Yesu utakusanyika pamoja nao. Ni wewe Yesu umesema utawapa mahitaji yao. Zabihu hizi Bwana ambazo tumezileta mbele yako Bwana, uliwajalia watoto wako, na sasa Yesu wa Nazareti, naomba bariki sadaka hizi zote, bariki hizi sadaka zote zipate kulitangaza jina lako takatifu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe ni kimbilio. Watoto wako tumejiweka mikononi mwako sasa. Utatubarikia matoleo yetu leo, hata neno lililo mbele yetu utalibariki. Kwa jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Asante kwa wakati huu mwingine tena ambapo Bwana tunakwenda kusikia neno lako. Ni maombi yetu e Bwana, mioyo yetu ikawe ule udongo mzuri ambapo mbegu ya neno lako ikianguka itachipuka na kuzaa moja 30, moja 60, moja 100 katika jina la Yesu Kristo. Utatuondolea kila namna yoyote ambayo itatudistract kutokuweza kusikia katika neno lako e Bwana. Namweka mikononi mwako mtumishi wako e Yesu. Tunakushukuru kwa kuwa umemwandaa e Bwana na tayari una neno kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru Bwana kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa utamtumia mtumishi wako sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.